Nipo na mzee wa Jambia Wilson Oruma na mchezo umemalizika, nataka atupatie mtazamo wake kwa namna ambavyo ameutazama mechi hii na Yanga wakiibuka na ushindi wa magoli 2 dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Bwana mzee wa Jambia.
Ya, niko vizuri.
Jambia lako leo limepita wapi ama limeona wapi?
Jambia
Leo limetulia.
Sasa jambia unajua kama ukitaka litoke linatoka. Lakini mpaka ulitoe, mpaka utake litoke.
Sawa bwana, tupe tathmini yako kwa namna ambavyo umetazama hii mechi. Yanga wanaibuka na ushindi wa magoli 2. Pengine unadhani kitu gani ambacho leo hii Yanga wamefanikiwa na Singida wamefeli wapi?
Oh, sasa kwani unajua kuna mtu ambaye alitegemea matokeo tofauti na haya ambayo yamepatikana?
Wengine wanatarajia kuona ushindani kwa Singida.
Eh?
Wengine walitarajia kuona ushindani kutoka kwa Singida.
Asi unajua
Au wewe ulishakuja na mkeka wako na umetiki?
No, kwa sababu ambacho mimi nimetegemea kukiona kwenye mechi ya leo ndio ambacho kimepatikana. Na hata baada ya kuangalia mechi kiwanjani nilikuwa sioni kama kuna uwezekano wa kupatikana kitu tofauti na kile ambacho nilikuwa nakiwaza mwanzo kwamba hii mechi Singida atafungwa. Umeelewa? Yaani tangu bodi ya ligi wanatangaza ratiba kwamba wana tarehe leo tarehe ngapi?
Tarehe 26, 27 ile tarehe 27.
Yaani tangu bodi ya ligi wanaweka hii ratiba kwamba tarehe 27 siku ya Ijumaa, sawa, saa 12:15 Yanga watacheza dhidi ya Singida Big Stars.
Kuna mechi na Singida.
Sawa, tangu siku hiyo Yanga Africans alishinda hii mechi.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini? Quality ama una kitu kingine?
No, quality, unajua quality, na huoni kama Singida wana uwezo wa kuja na kitu tofauti. Sawa, wanaweza kuja na kitu tofauti kuweza kubadilisha hali ambayo ipo. Tangu Singida wamepanda, msimu uliopita wamekutana mechi tatu, Singida amepigwa zote. Sawa, kapigwa 4, kapigwa goli 2, kapigwa goli 1. Sio? Goli ngapi hizo?
4, 2, 1.
Msimu uliopita goli 7. Sio?
Tushaanza kuhesabu tena msimu huu goli
Msimu uliopita goli 7. Msimu huu mechi ya kwanza washachukua 2. Sawa. So kuna mechi 4 ambazo wamekutana, Singida kashakula goli 9, kafungwa mechi zote. Unaelewa? Na kwenye hizo mechi zote 4 you don't see a plan ambayo Singida wanakuja nayo kuhakikisha kwamba wanabadilisha hiyo hali. Na maana nikwambia tangu ratiba hii imetangazwa kwamba Singida atacheza tarehe fulani dhidi ya Young Africans Benjamin Mkapa. Tangu siku hiyo Yanga ameshinda mechi. Kwa hiyo leo Yanga amekuja kusaini tu.
Unadhani
wamekuja kusaini kuchukua alama zao tatu, wanaenda nyumbani.
Unadhani kwa nini na Singida wanasema kwamba wao wana quality players? Pengine ni kwa sababu wanatumia yale magarasa ambayo imeshatoka Simba na Yanga ndio wanakuja kujivunia nayo.
Vitu vingi. They don't have quality kulikoni kuzidi quality ya Young Africans. Sawa, they don't have a team ambayo inaweza ikawazidi Young Africans. Sawa. So vitu vingi, yani ukikaa ukiangalia mechi unawaza how Singida anaweza kashinda leo. Yani hata kabla mechi haijachezwa hii leo, uko zako nyumbani, sawa, unajaribu kufikiria mechi itakavyokuwa. Imagination how Singida wanaweza kushinda mechi ya leo. Huoni. You don't see it. Huoni. Umeelewa? Huoni. Yani unaweka possibility zote.
Lakini mechi ya Simba walituonesha performance nzuri, ndio hawakupata alama tatu, lakini walicheza vizuri, tukaona boli limetembea. Au ni wapinzani wawili tofauti?
Mechi nyumbani. Walikuwa nyumbani. Yes, of course wamepambana, lakini eventually wamefungwa. Na hata mechi ya marejeano dhidi ya Yanga Liti watapambana, lakini eventually watafungwa tena. Umeelewa?
Watafungwa.
Yes, yani wataonyesha upinzani kidogo, wataonyesha upinzani, lakini mwisho wa siku, matokeo ya mwisho Watafungwa.
Tuzungumze, umemtazama Hafiz Konkoni, huyu ni striker ambaye ameletwa kwa malengo ni kwamba wanayanga wanaweza wakamsahau Mayele. Pengine wewe unamuonaje na unamzungumziaje kile ambacho mashabiki wanakizungumza, anastahili?
Ni dhambi ya mpira wa miguu kumtaja Hafiz Konkoni kwenye sentensi moja na Fiston Kalala Mayele. Yaani ni dhambi. Unajua huku kwenye soka na sisi tuna dhambi zetu. Sawa? So ni dhambi kumtaja kwenye sentensi moja Hafiz Konkoni na Fiston Kalala Mayele.
Mayele.
Nafasi ambazo kwa mfano amekosa leo Hafiz Konkoni, hata wewe unafunga.
Kumalizia tu pale wavuni.
Wewe unafunga zile nafasi. Magoli ambayo amekosa leo, wewe unafunga.
Unadhani pressure inamsumbua?
Pressure ya nini?
Pengine Mayele alifanya vizuri, yeye pia anatakiwa kuziba lile pengo.
Sasa wewe unapata pressure na kucheza uchezi.
Hiyo pressure anaipatia wapi?
Yaani hiyo pressure anaipatia akiwa kwenye benchi. Wewe unapata pressure hata kucheza uchezi. Unaelewa? So watu wanaosema kwamba oh, Hafiz hafungi kwa sababu ya pressure, no, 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 no. Wanadanganya.
Sio chanzo.
Unaelewa? Yes. Yule ni striker ambaye sio level ya Yanga. Unajua, yule ni striker ambaye sio level ya Yanga.
Alikotoka huko lakini alikuwa MVP.
Eh?
Alikuwa MVP huko alikotoka.
No, hakuwa MVP. Kulikuwa na striker ambaye ameongoza kwa magoli, ameshika nafasi ya pili. Umeelewa? Lakini so far kwa kile ambacho amekionyesha haonekani kama ni striker wa hadhi
ya kucheza Yanga.
Ya Young Africans. Yaani nchi hii ashiria mbali Yanga. Yaani ukienda hapo Tandika Mabatini, sawa? Ukienda hapo wapi hapo Wembley. Sawa?
Ndio.
Wembley unapajua?
Ni wapi?
Eh?
Ni wapi? Kigamboni? Kigamboni pale nimeshapajua.
Kigamboni, Wembley, uwanja wa Wembley wapa huu.
Aha, kuna Wembley pale Kigamboni pale sehemu watu wanaangaliaga mechi.
Yes. Sawa, ukienda Kinesi, ukienda Ugimbi, sawa, unakutana na strikers wengi wazuri kuliko na Hafiz Konkoni.
Mzee wa Jambia, mbona jambia lako leo limekuwa kali kiasi?
Sasa nakwambia kuna strikers wengi nchi hii ni wazuri kuliko na Hafiz Konkoni.
ni wazuri,
Sasa yule striker unalipia kibali dola 2,000, si unalipia nini? Si unalipia nini? Unalipia nini? Yeye na nyavu, yeye na nyavu.
Anakosa. Apewe nini tena?
Yule Hersi yule si wanamsimamishaga striker kwenye mechi zao.
Na anakichafua sana.
Hersi pale akosa.
Angeondoka leo na hat-trick.
Goli leo Hafiz alizokosa, Hersi akosa. Mimi nakwambia.
Unamchangia kwa bosi bwana mzee wa Jambi.
Sina nakwambia. Mimi nakwambia Hersi si huwa anasimama striker.
Ndio.
Goli alizokosa leo Hafiz Konkoni, yule Hersi akosa. Hakosi pale.
Unataka kusema kwamba Hersi ana quality kuliko Hafiz Konkoni?
Bwana vipi bwana?
Sawa, bwana Yanga mpata matokeo haya, pengine kwa namna ambavyo umewatazama uwanjani wakicheza na mechi ijayo wana mechi ya dabi dhidi ya Simba, pengine tunaanza kupata taswira yoyote?
Of course taswira ipo. Simba wanapaswa kucheza mechi bora zaidi kuliko ni mechi nyingine yote msimu huu ili kuwafunga Yanga. Kwa sababu Yanga wana vipaji, wana watu mafundi, sawa, na wanajituma. Ogopa sana hiyo timu.
Vipaji, watu mafundi na wanajituma.
Kuna talent kwenye timu yao, kuna watu mafundi kwenye timu yao na wanajituma.
Kazi ya ziada inatakiwa ifanyike.
Si unaona yule Maxi alivyokuwa fundi yule. Yule Maxi yuko tayari kufanya kazi chafu. Yaani anaenjoy pia kuzuia. Umeelewa? So timu kama hiyo mama kuifunga ufanye kazi.
Sawa, pengine namna ambavyo umemtazama Skudu, watu wanasema hawajapata kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Utambulisho wake ndio ambao unaathiri kila kitu mpaka leo, kile ambacho wana Simba, wana Yanga waliaminishwa kitu ambacho ni tofauti na hichi ambacho wanakiona sasa hivi.
Skudu anawapa kile ambacho Yanga walikwenda kumnunulia.
Unaelewa? Yaani ambacho so far anawapa ndo sababu Yanga walikwenda kumnunua.
Burudani.
Wewe si unaona leo ameingia pale watu wanakanga chips.
Mikasi mingi, watu wanafinywa.
Ndo
Ndio kilichomleta Yanga.
Ndo hicho. Yaani unajua hazikuwa sababu za kimpira ambazo zimewafanya Young Africans wafikie maamuzi ya kununua Skudu Makudubela. Unajua at least unaweza kusema kwa Hafiz Konkoni. Hafiz Konkoni alikuwa ni mshambuliaji bora namba 2. At least unaweza kusema bana, kulikuwa na sababu za football ambazo ziliwasababisha Young Africans wamnunue Hafiz. Lakini huyo Skudu kwenye timu yao hakuwa beta, hakuwa beta player kwenye timu yao. Umeelewa? Lakini Young Africans wamekwenda kumnunua. So yawezekana umeenda kumnunua kwa sababu ya kibiashara, unaweza kuona umetangaza jezi namba 6. Nafikiri siku nyinyi muwaulize jezi namba 6 wameuza kopi ngapi? Kwa sababu nafikiri hiyo ndio sababu ambayo walikwenda Kumnunua.
kumnunua.
So siku mkutana na watu wa Yanga waulizeni bana, jezi namba 6 mmeuza kopi ngapi?
Bana, mzee wa Jambia akapumzike.
So nikapumzike, sema nikapumzishwe.
Kapumzishwe vizuri.
Binti uwe na adabu. Leo siku Ijumaa na nimekula kanzu na nikapumzike.
Ukapumzishwe vizuri.
Mimi silali kama panga. Mimi Mimi silali kama panga.
Unapumzishwa, unatulia.
Sawa, yani mtu analala kama panga ndio huwa anapumzika. Sawa, lakini mimi napumzishwa.
Hongera sana.
Siku kama ya leo, Ijumaa kama ya leo, baada ya swala kabla ya Sabato. Mimi mzee wa jamii anaenda kupumzishwa. Siendi kupumzika mama.
Nimeshindwa, nimekosa maneno ya kuzungumza. Asante sana bana. Huyu ni mzee wa Jambia akitupa tathmini yake ya mchezo wa Yanga na Singida ambao umemalizika hapa kwa Yanga kuibuka na ushindi ama kuondoka na alama tatu. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri kwenye mchezo unaofuata wa dabi ya Kariakoo. Anasema anakwenda kupumzishwa. Na mimi pia ninakwenda kupumzishwa.